Nafikiri leo una majibu ya uhakika.
Kazi ulionipa 100% nimeikamilisha, na nilikwambia yule mtoto ni mdogo sana kwangu, hawezi kunisumbua hata siku moja. Mimi ndo mchawi ambaye nimenunua. Ogopa sana mtu anayenunua uchawi.
Sasa utapata cheo, na hiyo nyama ya Kidala inahitajika kilingeni, na hapo kilingeni ndipo nitakapotangaza cheo chako baada ya mimi wewe.
Nimekuelewa mkuu, na nitalifanyia kazi.
Sawa. Sasa mimi naondoka, kuna sehemu nimetega tego la ajali, naenda kuangalia. Nafikiri muda si mrefu hata nasa.
Sasa kisha kwa kipengele hichi, nyama inahitajika kilingeni, na mimi Kidala sijamuua. Nifanye nini? Maana uchawi pia siutaki. Mungu nilinde kwenye hili. Nikude ndugu yangu, umekuwa rafiki yangu muda mrefu sana. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali, tumesaidiana, tumeshauriana. Leo nimekuja hapa, nina jambo langu la msingi sana nataka nikushirikishe. Ikiwezekana unishauri kitu.
Unataka ushauri gani kutoka kwangu?
Kuna siri kubwa sana nataka nikushirikishe. Na siri ilikuwa nikikuficha kwa muda mrefu sana. Ukweli ni kwamba mimi nilijiunga katika chama fulani hivi ambacho kinahusiana na mambo ya kichawi. Kwa kifupi, nilijiunga na wachawi. Nikawa nafanya nao mambo mengi sana, ikiwemo na kutoa kafara, kuua na kuwachukua baadhi ya watu na kuwafanya misukule, ili mradi tu nipate pesa nyingi pale dukani kwangu. Lakini kadri siku zinavyoenda, naona tu nazidi kupata hasara na sio faida, kwa sababu ndiyo pesa napata, lakini natengeneza maadui wengi, kitu ambacho kinakuja kuniumiza sana katika maisha yangu.
Kaka, sitaki kuamini ninachokisikia. Yaani kumbe muda wote ambao mimi nakuamini na kuona kama blaza yangu, mtu ambaye unanishauri vitu vingi, kumbe na we ni mchawi. Sitaki kuamini hichi kitu.
Kwa hiyo nimekuja kwako ili uweze kunishauri ndugu yangu, nifanye nini ili niweze kuachana na hiki chama, maana naona hasara nyingi kuliko faida.
Okay, sawa. Ushauri wangu mimi ni mmoja tu.
Katika swala lako hili, ili uweze kuepukana na hili, unatakiwa kumrudia Mola wako, unatakiwa kumrudia Mungu wako, kwa sababu umeshafanya madhambi mengi ya kutosha. Hivyo basi ni muda sahihi wa wewe kumrudia Mungu. Fanya kila unachoweza, fanya kila kitu, ufanye mazuri. Sio muda sahihi tena wa kufanya mabaya, kwa sababu na kuona kabisa unalichungulia kaburi kaka. Kimsingi unatakiwa kufanya mema kuliko mabaya katika kipindi hichi. Nenda msikitini, nenda kanisani, fanya ibada yoyote ile na Mungu atakusamehe.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Haina noma ndugu yangu, fanya hivyo. Mimi naamini kila kitu kitakuwa shwari tu.
Katika siku nilizokuwa za furaha, leo nimezidi na furaha sana, meno yote 30 nje mbili, yaani nimefurahi.
Sasa hapo mshirika hujanishirikisha na mimi hiyo furaha yako. Hem, fanya kuniconnect katika connection hapo injection ili na mimi nifurahi pamoja. Kipi kinachokufurahisha mshirika?
Ni Kidala. Kidala amekufa.
Nani alomuua?
Aliyemuua Kidala ni Yuzo.
Huyu mtoto mdogo anawezaje kumuua yule mtoto aliyakuwa gwiji Abigaili Chali, mi mwenyewe hivyo chupuchupu. Kweli una uhakika na hilo mkuu?
Na uhakika kwa vile amenihakikishia, mimi sina ngoja ngoma uwanjani
Kwa sasa mipango ya nyama lini, nyama lini?
na nyama kilingeni tutapanga.
Sawa huko. Haya mkuu.
Kidala.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo za siku.
Salama za siku na wewe?
Ah, kwema tu mamangu, umeadimika.
Nipo tu harakati za hapa na pale.
Ah, haya vipi?
Vipi biashara zako?
Ah, kiukweli mama, biashara zangu mimi ndio hivyo hivyo, kama unavyojua biashara za kukopesha. Muda mwingine unagombana na wateja, wengine wanakulipa, wengine hawakulipi. Basi inakuwa tafrani yani. Hapo mama, vipi ule mzigo uliobakia, maana ni muda mrefu sana mamangu.
Ni kweli mwanangu, muda mrefu, lakini mitihani. Yaani mitihani imenikuta hapa kati, ilikuwa inapangana toka huku kuja huku. Yaani nilivyoongea hapo misiba huko kijijini kwetu huko.
Basi naomba ujitahidi mamangu. Ukizingatia ni deni la muda mrefu sana, eh? Sasa hivi biashara zenyewe zimekuwa zinayumba yumba.
Kwa hilo mwanangu, ondoa shaka, nitajitahidi wiki hii tu. Yaani ndani ya wiki hii wewe utakuwa tayari umeshapata hela yako. Poleni na msiba. Msiba? Nimesikia Kidala kafa.
Kidala kafa? Haki ya Mungu, ila huu mtaa una masiara sana. Ndio maana hatuendelee. Haya, wewe alikwambia Kidala kafa nani?
Nimesikia tu huko mitaani. Sasa na mimi kwa vile mambo yangu ya kuhangaika hangaika nikasema hata sikuwahi, maana na mwezi ndo kwanza nimekuja juzi tu hapa, nikasema madamu mambo yamepita huko, nikiokota cha kuokota nitakwenda kuwapa pole.
Ah, sio kweli mama. Kidala nimemwacha nyumbani anacheza. Tena mzima wa afya, haumwi chochote, ana maradhi yoyote. Haya mama, naomba nikuache.
Kidala, yaani yule kijana ameniongopea mimi. Kaniambia Kidala kafa. Anao kitamlamba lazima.
Kaka Sengo, unajua wewe umekuwa kama ndugu yangu wa muda mrefu, na hata yale masuala ya Kilingeni wewe ndio ulinishawishi nikaja kule. Umekuwa ukinishauri, ukinisaidia baadhi ya vitu vyangu, ukinipa mbinu nyingi, niende wapi, niishie wapi, nifanye kipi, nikiache kipi. Leo bwana, kuna jambo nataka nikushirikishe.
Ngoja kwanza. Unajua mtu akikwambia kuna jambo nataka nikushirikishe, ujue hilo mambo yanakuwa sio mazuri. Sawa, alafu leo mimi nina mudi nzuri kwa taarifa nilizozipokea. Kwanza usiharibu mudi yangu. Usiharibu mudi yangu kwanza. Nisikilize. Kwanza nikupe hongera sana kwa ulichokifanya. Hongera, yaani unastahili pongezi ya kufa mtu. Hongera sana ndugu yangu. Unajua nilivyozisikia hizi taarifa moyo wangu ukafanya pa, nikashindwa kuamini kama wewe kweli umeweza kumuua Kidala. Hongera ndugu yangu. Unajua mkuu alivyoelezea hizi taarifa nikasema ni yeye huyo, akasema ni yeye huyo. Hongera sana. Na kwa kitu ulichokifanya, kwa ukubwa wa jambo ulilofanya, lazima uongezwe cheo. Kwa hiyo si ajabu ukanipita hata mimi kacheo kangu kadogo dogo, kacheo uchwala, ukanipita. Sasa ni kweli jambo, kama utanipita cheo changu mimi najitolea bure kuwa chawa wako. Chochote kikitokea kilingeni, mimi aishi huyo, mpe miaka 100, muongezeni. Mimi niko lazi kuwa chawa wako bure, bure kabisa. Uhitaji gharama yoyote, sihitaji hata shilingi 10 yako. Mimi chawa yako. Hongera sana ndugu yangu.
Kaka, hili swala naona tu bora nikushirikisha siku nyingine. Leo naona kama kuna kitu hakiko sawa, mudi yangu imekata kabisa. Samahani kwa hilo.
Sasa mudi imekukata vipi ndugu yangu? Au mimi nimekosea kukupa hongera kwa jambo ulilofanya?
Hapana, hujakosea kaka, lakini mi naomba tu tufanye siku nyingine. Asante sana kwa muda wako.
Bwana Yuzo. Niambie bwana, nishirikishe hilo jambo nikusaidie. Kama nitakuwa sina fedha basi nitakupa ushauri pia, nao ni dawa. Akaka bwana mdogo mbona kama akaeleweki?